Na promotion hii inafanyika kirahisi zaidi. Kadiri utumiavyo M-Pesa unajikusanyia point. Kwa wateja wetu kila shilingi 500 utaotumia unapata point moja ambayo inakuingiza, inakupa nafasi moja kwenye draw yetu inayochezwa kila wiki. Kwa wakala kila 10,000 unaoituma au unayopokea kutoka kwa mteja, basi na yenyewe inakupa point moja katika draw hiyo hiyo. Na kwa wale wafanyabiashara wanaopokea malipo kupitia Lipa kwa M-Pesa, na hivyo hivyo kila 10,000 utakayopokea inakupa point moja katika draw hii. Na draw yetu inachezwa kila siku ya Jumanne na wateja wanatangazwa na zawadi zinatumwa. Kwa wale wanaoshinda pesa taslimu ya shilingi milioni 1 kwa wateja 10 kila wiki, wakala mmoja anapata milioni 1 kila wiki, na mfanyabiashara mmoja anayepokea malipo kwa njia ya Lipa kwa M-Pesa pia anapata milioni 1 kila wiki. Na zote hizi fedha zinawekwa kwenye akaunti yako ya M-Pesa. Na kwa wale washindi wa gari, basi kama unavyoona leo tunakufuata hapa na tumepata gari jipya kabisa aina ya Renault Kwid lenye thamani zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo kadiri utumiavyo M-Pesa unajiongezea pia nafasi ya wewe kuendelea kushinda. Kweli pesa ni M-Pesa. Jamani, tuendelee kutumia M-Pesa. Asante.
Kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniangushia au kunidondoshea bahati hii. Kuhusu zawadi hii nimeifurahia sana. Kama ambavyo siku zote tunafahamu zawadi kama hii ni kitu ambacho kwa kawaida mtu unakuwa hutegemei. Mimi nimekuwa nikitumia M-Pesa muda mrefu. In fact sikuwa hata nafahamu kwamba kuna shindano, yaani sikuwa nimetilia maanani. Wakati nilivyopigiwa simu kuambiwa kwamba nimeshinda zawadi ya gari, nilimuuliza yule mtu aliyenipigia simu kutoka M-Pesa Vodacom Dar es Salaam kwamba nimeshindaje kitu ambacho mimi sijawahi kukisikia kikishindaniwa. Akasema liko shindano, tumeshatoa magari mawili, moja Mwanza, moja Mbeya. Kwa hiyo hili ni shindano la, I mean, hii ni gari ya tatu, wewe ndio mshindi wa tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikuwa ninakitegemea. Kwa hiyo nimefurahi sana. Na pia naendelea kusema na kusisitiza kwamba wananchi wote kwa ujumla tuendelee kutumia M-Pesa kwa sababu faida zake ni nyingi kama ambavyo tumesikia watu wengi wamezungumza, viongozi wa serikali wamezungumza.
Dokta, labda watu wanajiuliza umeshinda hivi hivi tu, yaani hebu waambie kuna vigezo.
Kama serikali na mkoa tunawapongeza Vodacom kwa kazi hii walioifanya hadi kufikia mahali kupata mshindi au mtu aliyefanikiwa kwa sababu ya matumizi ya M-Pesa. Kama nilivyozungumza hapo awali, tangu 2008 mpaka kufika leo ni miaka 10, na katika kanda yetu ya kaskazini hii ni zawadi ya kwanza, lakini kazi walioifanya ni kazi kubwa, kwa maana kwamba kukuza mawasiliano, lakini kuongeza ajira, lakini kuongeza kipato vile kwa watu wetu, watu wanaofanya kazi ya wakala, watu wanaofanya kazi ya M-Pesa, watu wanaoshughulika na shughuli za Vodacom, wanasema wameongeza ajira, wameongeza mapato, lakini vile vile na wanufaika kama mwenzangu hapa Ernest Komen ambaye amepata bahati ya kuwa mshindi wa gari kwa sababu ya matumizi ya M-Pesa. Ni wakala wa kawaida kabisa kiasi kwamba mtu mwingine yote ni mteja wa kawaida. Kwa hiyo hata sisi ni wito kwa watu wengine tuendelee kutumia M-Pesa, na kwa mpango wa Vodacom wamedhihirisha kwamba ni kweli unaposhiriki namna hii wanakuthamini, wanakutambua na kuweza kukupa zawadi kama walivyofanya hivi. Wito kwa wananchi wote tuweze kushirikiana ni katika hali ya kuweza kukuza ajira, kukuza uchumi wetu kuelekea uchumi wa viwanda, lakini vile vile na kuongeza kipato na hatimaye kuongeza pato la taifa letu. Asanteni sana.